Ya kuonana na Mheshimiwa Ali Bananga, mtoto Alhaji. Sasa yuko katika ndani ya chama dumu, chama cha CCM. Vipi Mheshimiwa Ali Bananga, kuhusiana na namna ambavyo ulivyozunguka na namna ambavyo ulivyokuwa mzoefu ndani ya chama kile ambacho ulichotoka, sasa uko ndani ya chama cha CCM, vipi kuhusiana na mtazamo wa vijana ndani ya chama cha CCM?
Mtazamo wa vijana wa CCM ni chanya, wanatambua na nimezunguka katika vyuo kadhaa Arusha, Dar es Salaam, Morogoro, na Dodoma. Matawi ya vijana katika vyuo yamekuwa vinara sana, vijana wamekuwa wako wanajitambua, lakini kubwa zaidi ni kwa sababu kuna mambo ambayo yanaona yanafanyika hasa kwao wanavyuo. Swala hili la mikopo imekuwa ni faraja kubwa kwao wasomi, lakini imekuwa ni faraja kubwa pia kwa wazazi wao ambao ni wasomeshaji. Maana yake kwamba serikali ya Mama Samia, serikali ya CCM sasa hivi mwanafunzi ana uhakika wa kusoma, ana uhakika wa kuishi, kwa sababu kiwango cha mikopo kilichowekezwa na bodi na serikali kwenye bodi ya mikopo kimeenda kuwa tiba ya matatizo mengi ya ada na kodi ya wanafunzi katika vyuo vyetu. Kwa hiyo wanafunzi wana furaha, wanasoma wakiwa na furaha kubwa. Changamoto ndogo ndogo zilizopo bado zinaweza kutatuliwa kwa sababu shida kubwa ya msingi imekwisha.
Lakini kwa ujumla serikali ya Chama cha Mapinduzi inawaangalia sana vijana hao wasomi, mtazamo wao kuhusiana na Chama cha Mapinduzi. Vipi kuhusiana na vijana ambao sasa wako nje ya utaratibu wa usomi, Chama cha Mapinduzi kinawaangaliaje?
Kuna fedha zinatolewa za mikopo katika halmashauri, fedha za kodi ambapo ni 10% ya mapato ya halmashauri, ambapo ni asilimia kina mama 4%, vijana 4%, walemavu ni 2%. Wale hao ni vijana ambao wako mitaani, wanaendelea kufaidika na fedha hizo ambazo hazina riba. Tunatakiwa kufanya marejesho kile ambacho umekichukua. Vijana kujiandikisha katika mitaa yao, katika kata zao, katika maeneo yao. Uongozi wa serikali ya mtaa ulioko pale uwatambue, afisa maendeleo wa kata husika watambue, halmashauri ya manispaa ama jiji husika inatoa mikopo hiyo kwa ajili ya vijana.
Inawezekana sasa hawa wanaotutizama kwa muda huu wanashangaa kwa nini huyu mwandishi wa habari mchana lile ambaye naye ni mkereketwa wa chama cha CCM anaongea na Ali Bananga mtoto wa Alhaji. Wanajua kwamba Mheshimiwa Bananga yuko katika chama kingine. Sasa ni sababu zipi ambazo zilizokupelekea kutoka kwenye chama kile ambacho kilichokuwepo awali kuingia katika chama cha CCM?
Ni kwamba kila siku kila mtu anatafuta kilicho bora. Mimi nimekuja kwenye kilicho bora. Hauwezi kila siku ukawa unatambaa. Kuna muda wa kutembea, kuna muda wa kukimbia. Niko kwenye chama bora.
Basi hiyo ndio nzuri ambayo tulikuwa tunatafuta kwa mheshimiwa. Shukrani.